Eneo mojawapo la kumfanya Mungu kuwa wa kwanza kwenye maisha yako ni eneo la kumtolea Mungu. Ndiyo swala la fungu la kumi linaleta shida kidogo kwa baadhi ya watu wasiokuwa na imani. Haleluya. Haleluya. Na wanapenda kusema kwamba fungu la kumi ni mambo ya Agano la Kale, hayo hayako kwenye Agano Jipya. Sasa nina mistari minne kwenye Agano Jipya, naomba nikusomee kidogo na uweke kumbukumbu yako, alafu nigongomelee msumari hapo ili uweze kunielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuweze kwenda pamoja. Kwamba kuna mistari ya Biblia katika Agano Jipya inayozungumzia juu ya fungu la kumi, kama mistari minne nitaitoa. Ya kwanza, Mathayo sura ya 23 na mstari wa 23. Mathayo sura ya 23 na mstari wa 23. Biblia inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Mengine yapi? Zaka msiache. Kwa hiyo Yesu Kristo ametoa kibali, ameidhinisha, ameipitisha zaka. Kwa sababu maneno haya ambayo Yesu anayaongea hapa, ingekuwa kama haafiki juu ya zaka, basi angelifuta hilo na wala asingelizungumzia katika njia ambayo ni positive. Sijui kama tunaelewana hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maeneo makubwa mawili ambayo nataka nikusaidie. Kuna zaka na kuna kitu kinaitwa Sabato. Halo? Sabato na zaka, hivi ni vitu ambavyo vilianza kabla ya sheria. Hivi vitu havikuanza wakati wa Musa alipopanda mlima wa Sinai akapewa zile sheria. Hapana, zaka na Sabato vilikuwepo kabla ya Musa kuzaliwa. Kwa hiyo naomba nikusaidie, zaka hatuenendi na zaka katika mfumo wa sheria. Hapana. Tunaenda na zaka kama kanuni ya kumfanya Mungu kuwa wa kwanza, kala kanuni ya kufanikiwa kwetu sisi watoto wa Mungu. Mungu ameweka zaka kama kanuni ambayo itatuwezesha sisi kufanikiwa kwenye maisha yetu kiuchumi. Lakini pia ni kanuni ambayo Mungu ameiweka ili sisi tuweze kumfanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yetu. Zaka sisi hatuibebi kama sheria. Naomba uelewe, sheria lengo lake ni kumfanya mtu awe mtakatifu. Angalia Agano la Kale vizuri. Sheria lengo lake lilikuwa ni kumfanya mtu awe mtakatifu. Sheria ilikuwa ni kumfanya mtu ahesabiwe haki. Sheria ilikuwa ni kumfanya mtu aingie mbinguni. Tafakari kidogo hapo kwa dakika moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu ili aweze kuingia mbinguni inabidi lazima aitimize sheria yote. Kwa hiyo sheria ilikuwepo kwa ajili ya kumwezesha mtu awe mtakatifu. Sasa sisi kwenye Agano Jipya hatufanyi watakatifu kwa sababu ya sheria. Sisi tunafanywa watakatifu kwa kumwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sasa kuna kanuni ambayo Mungu kaiweka inaitwa zaka, ili kutusaidia sisi sio tuwe watakatifu. Utakatifu wetu sisi tunaupata kwa njia ya Yesu Kristo. Tumesamehewa dhambi zetu kwa kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ila zaka inaendelea kusimama pale kama kanuni ya kutusaidia sisi, moja, tumfanye Mungu kuwa wa kwanza; mbili, tuweze kupata mafanikio kiuchumi. Kwa hiyo ninaomba badilisha mtazamo wako. Usiweke mtazamo wako kwa ule uliokuwa nao mwanzo, ya kwamba eti unatoa zaka kama sheria. Utoi zaka wewe mtoto wa Mungu wa kizazi hiki cha Agano Jipya kama sheria, unatoa kama kanuni. Kwa sababu zaka haihusiki kwenye sheria kwa kipindi kwa na Sabato. Kinachosababisha tusiitimize Sabato sasa hivi ni kwa sababu Yesu mwenyewe aliivunja Sabato. Sijui kama naongea na mtu hapa. Yaani kuna maeneo hayo makubwa mawili, zaka na Sabato, ambayo yalikuwepo kabla ya sheria. Kwa hiyo kwa maneno mengine, hata leo tulitakiwa tuyatimize yote hayo mawili, lakini Yesu Kristo alipokuja kuikamilisha Akaifuta Sabato, lakini zaka akaibariki. Naeleweka hapa? Kwa hiyo hatufuati Sabato kwa sababu Yesu mwenyewe alifanya nini? Aliivunja Sabato. Hakuna kitu kinachoitwa Sabato. Sawa? Lakini zaka Yesu Kristo aliibariki. Akasema hivi, nyinyi Mafarisayo na Masadukayo mnatoa zaka lakini mambo mengine hamfanyi. Sasa naomba niwasaidie kwamba lazima muangalie na hayo mambo mengine pia. Haleluya. Mfanye pamoja na zaka zenu, mtoe. Kwa hiyo kila mtu wa Agano Jipya leo anatakiwa kutoa zaka kama kanuni ya kumfanya Mungu kuwa wa kwanza kwenye maisha yake, lakini pia kama kanuni ya kumfanya mtu apate kuongezeka au kuinuka kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huwezi kuinuka kiuchumi kama huna kazi ya kufanya. Mgeukie jirani yako mwambie umesikia hiyo? Yaani hiyo haiwezekani ukainuka kiuchumi kama huna shughuli ya kufanya. Lazima uwe na kazi ya kufanya, kwa sababu Mungu anabariki kazi za mikono yetu. Sijui kama unanielewa. Mungu abariki maombi ya Mungu anabariki maombe, yani matokeo ya maombi. Sijui kama unanielewa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mgeukie jirani yako mwambie fanya kazi kwa bidii. Hatutaki waombaji waombaji hapa. Sio waombaji wa neno la Mungu, waombaji waombaji, omba omba fedha, omba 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 omba. Hiyo roho ya umasikini tunaikataa kwa jina la Yesu. Kila mtu afanye kazi. Kila mtu afanye kazi. Kanisani kwangu nimewaambia hivi, hakuna kuja mtu kama ameenea miguu miwili, mikono miwili, macho mawili, pua anayo na kila kitu anayo, alafu anakuja kwako kuombaomba, hakuna kumpa. Huyo anatakiwa umkopeshe. Mkopeshe, usimpe. Kwa sababu unapompa anayeombaomba ndio unaongeza kuistahimilisha roho ya umasikini ndani yake. Mkopeshe ili ahangaike, afanye kazi, arudishe deni. Atabadilika huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wapo hapa wanaombaomba sana, yani kila dakika wakikaa naombaomba, nazunguka nyumba za wapendwa kupata msosi. Umeshanikasirikia. Wewe kasirika tu, haina shida. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Eneo la pili ambalo Yesu au Biblia inazungumza kwenye Agano Jipya juu ya zaka ni kitabu cha Luka. Luka sura ya 18. Luka sura ya 18 kuna maneno mazuri ambayo Yesu Kristo anayaongea kama sehemu ya ufafanuzi juu ya swala la zaka. Luka sura ya 18 mstari wa 11 na 12 anasema, yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Sikiliza, huu mfano ni Yesu anaongea. Unanielewa vizuri? Pamoja na kwamba context sio hiyo, lakini nataka nikuoneshe kwamba Yesu ametoa kibali na anaikubali zaka. Ndio maana akatoa huu mfano. Kwa hiyo nataka uelewe kwamba kutoa zaka ni wajibu wetu sisi watoto wa Mungu tuliokuwepo ndani ya Agano Jipya. Lazima tutoe zaka. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. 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 Haleluya tena. Nikupe mstari mwingine katika kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ya 7 kuanzia ule mstari wa 4 mpaka mstari wa 8. Eneo lingine ambalo Agano Jipya linazungumza juu ya zaka. Haleluya. Waebrania sura ya 7 mstari wa 4 mpaka mstari wa 8, Biblia inasema maneno haya: basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahim baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara. Na katika wana wa Lawi nao wale waupatao ukuhani wana amri kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria, Ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahim. Bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa umetoka kwa hao, alitwaa sehemu ya kumi kwa Ibrahim, akambariki yeye aliye na ile ahadi. Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo ubarikiwa na mkubwa. Na hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutwaa sehemu ya kumi, bali huko yeye ashuhudiwaye kwamba yu hai. Tunajua humu tendo nini ambacho kilitokea hapa, kwamba Melkizedeki alipewa fungu la kumi na Ibrahim. Na hiki kisa kiko kwenye Agano Jipya, hakiko kwenye Agano la Kale. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Biblia inasema hivi, wale wote walio hai, Bwana Yesu asifiwe sana, upokea fungu la kumi, ikizungumzia watumishi wa Mungu ambao wamewekwa kwa niaba ya Mungu kwamba watapokea fungu la kumi. Lakini ukimchunguza huyu Melkizedeki, ukajaribu kuangalia sifa zake alizonazo, hiki ni kivuli cha Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye yeye yuko hai milele na milele, hana mwanzo wala hana mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi watoto wa Mungu, Yesu Kristo ndiye kuhani wetu mkuu. Haleluya. Katika Agano la Kale walikuwa wanapeleka zaka kwa kuhani mkuu. Katika Agano Jipya sisi kuhani wetu mkuu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapeleka zaka zetu kwa Yesu.